Wakifeli katu habadani hatutaelewana, katu habadani, kwa sababu najua upo udhaifu kwenye vyombo vyenye mamlaka ya kusimamia mambo haya, na udhaifu huu inawezekana kwa sababu waliyepewa mamlaka ya kuwasimamia waliwaacha wakicheza wanavyotaka. Katu hatutaelewana na vyombo vyenye mamlaka ya kumaliza migogoro ya wakulima na wafugaji. Lakini nimesema tunajua tunazo zahanati, lazima nikiri, zahanati bado zina mapungufu mengi, hasa kwenye utoaji wa huduma zake, na hili ni jambo jepesi kwa sababu ni kwenda kuweka misingi mizuri ya kuwasimamia watu wa huduma, kuweka misingi mizuri, kuwa na nidhamu kwenye matumizi ya dawa, kuwa na nidhamu kwenye kutumia lugha zao, ili wananchi hawa wanaoishi katika jimbo hili wawe na amani kama ambavyo Chama cha Mapinduzi kinataka. Kwa hiyo niwahakikishie wazee wangu, msinitazame Mwakamo mimi kwa urefu wangu, kwa udogo wangu, kwa mnavyonijua. Niwathibitisheni akili yangu timamu na najua kero zinawawasibu wazazi wangu. Nitakwenda kupambana mpaka tone la mwisho la damu yangu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nimezaliwa Ruvu. Inasikitisha na inatia machungu ukisikia kuna watu wanaleta siasa kwenye swala la ukombozi. Inatia hasira ukisikia watu wanaleta mzaha, wanaleta joking, wanaleta utani kwenye swala zima la ukombozi wa maendeleo ya eneo husika. Bahati tuliyopewa na Mwenyezi Mungu, kata ya Ruvu kuwa sehemu ya kutoa wawakilishi kila kipindi kikija, haijawahi kutokea kwingine kokote. Kwani sisi Mungu tunampa nini? Kwa sababu kama misikitini inawezekana wanaenda wachache, kama makanisani inawezekana wanasali wachache. Kwa nini Mungu anatoa wabunge Ruvu? Kwa nini? Ni swali la kujiuliza. Sasa kitu gani kimebaki? Na hili ni jambo ambalo mimi nimeligundua kama tatizo. Watu wengi wa Ruvu wakishawachagua vijana wao kuwakabidhi mamlaka ya kuwa viongozi, wanasahau kwamba wanayo mamlaka na watu waliowachagua. Wanawaacha wanafanya wanavyotaka. Sasa mimi niwaambie, mkishindwa kunisogelea kuniambia mnatakaje, mtafanya mwenyewe. Kwa sababu itakuwa ni vichekesho. Eti kwa sababu mmenipa ubunge mkose na mpoteze heshima mlionayo kwangu kama mtoto wenu. Uzazi wenu kwangu utabaki kuwa uzazi wenu. Mnayo mamlaka ya kuniita mchana usiku na kutuambia kwamba Mwakamo hiki hatutaki. Mkishindwa kuitumia hiyo lulu, watatumia wenzenu. Na hili ndiyo tatizo. Mnawachagua sisi, mnatuchagua, mnatupa viongozi, alafu mnaamini baada ya kutuchagua sisi wakubwa kuliko nyinyi. Matokeo yake tunawafungeni kwenye mapikipiki yetu, tunawaburuza. Hili kosa msilirudie tena. Na mimi najua kwa sababu mnatoa heshima kwa watoto wenu. Nikiona inazidi, nikiwa nakuja kwenye mikutano nawaambia mnakosea, kwa sababu nimeharibu lile hamkuniambia. Na tabia hii nataka niwaambie, ni tabia ya malezi mlionipa ninyi wenyewe. Sinaga kona, mimi nina tabia ya kunyoka. Sinaga kona tangu utoto mpaka nilipokwenda kufanya kazi. Sinaga kona. Lakini niwaeleze, anapita mtu anawaambia kwamba Mwakamo hawezi, kama angeweza si angefanya alipokuwa mtendaji wa kata. Hivi nyie nguvu ya mtendaji mnaijua? Si mnaijua? Hivi yupo mtendaji wa kata anaweza kumtimisha mkurugenzi? Hivi yupo mtendaji wa kata anaweza kumtimisha mwenyekiti wa kata? Hivi yupo mtendaji wa kata anaweza kumtimisha DC? Sisi tunapokea oda tu. Mimi nimeiomba heshima nikashughulike na hawa ambao mimi wamenituma. Muda wao wa kunituma, muda wao wa kunielekeza cha kufanya umekwisha. Sasa mimi mbunge wa jimbo hili tutaelewana.
Vipi tena?
Msumari.
Msumari una nini?
Na niwaambie wazazi wangu, ilani ya Chama cha Mapinduzi imekaa vizuri sana. Nimewaeleza 2020 2025 serikali ya Chama cha Mapinduzi imejipanga kujenga barabara ya lami kutoka Makofia mpaka Vikumbulu. Maana yake inapita pale juu. Hivi barabara ikipita pale, maneno haya yanarudia, sijui kama mtayanikumbuka nayo. Kama barabara inapita pale, kuna baki na kilomita ngapi kutoka pale kufika Kitomondo? Lakini nimejaribu kuwaeleza, niwape tu figa. Katika jimbo hili kama kuna barabara ambazo ni kero, ukiacha za mjini Mlandizi ambazo mjini lazima tushughulike kwa lugha nyingine ya kuhakikisha zinapigwa lami, lakini barabara mbaya ambazo zinawacheleweshea watu maendeleo ni tatu tu. Barabara ya kutoka pale Lupunga juu mpaka Kitomondo inawacheleweshea wakazi wa bonde hili maendeleo. Barabara ya Kwala kwenda Kimara Misale inawacheleweshea maendeleo watu wa Dutumi. Barabara ya kutoka Magindu kwenda Lutenge inawacheleweshea watu wa kanda hiyo maendeleo. Na hizi barabara tatu ninazozitaja, ukiacha hizi zingine ambazo unatakiwa ukatisha hapo tokea Ngeta, ile hata ikipiga masika unatoka. Unapiga hii unatokea hata kule unakotoka.